Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.
Mohamed Ouattara, ukimtizama ni mtu mwenye miraba minne, mvinjo umeenda juu sana. Unamzungumzaje Mohamed Ouattara na nafasi yake kuja kuleta challenge katika double pacha ya Inonga pamoja na Onyango?
Umezungumzia miraba minne, hata ukiniona miraba minne lakini inawezekana ikawa shida kuzuia. Lakini nimeona video za Ouattara, anaonekana ni beki mzuri, lakini mimi bado nasema ili tuseme ni mzuri hasa aje approve hapa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, maana Ligi Kuu Tanzania Bara yenyewe sio mchezo. Lakini naweza nikasema pia sina wasiwasi sana na scouting ya Simba kwenye swala la usajili, kwa sababu wametuletea watu wengi sana ambao hatukuwahi kuwajua wala kuwasikia na wamekuja wamefanya vizuri sana. Usajili huwa haufanikiwi mara zote. Unasema usajili kama ilivyo substitution, sometimes inakuwa ni gambling. Chochote kinaweza kikatokea, lakini acha Ouattara aje kwenye ligi kuu tutamuona, kwenye michuano ya kimataifa tutamuona, alafu baada ya hapo tutajua Simba wamepata faida kiasi gani. Lakini mpaka sasa ukiangalia profile yake, ukiangalia umbo lake, muonekano wake, unasema Simba wamepata beki.
Lakini ni ingizo sahihi baada ya kutoka Sergio Pascal wao.
Ilikuwa ni lazima Simba afanye usajili wa beki kwa sababu walikuwa wamemalizana na Wawa, ambaye mimi ninaendelea kusisitiza kwangu mimi ndio defender bora wakati kwa misimu mitano yote. Kwa sababu ukisema kwa wastani yeye aliongoza misimu yote akiwa ndio bora katikati pale. Huwa amekuja kuonekana sio huu mmoja, kwa sababu kuna ushindano wa wachezaji wengine kama kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna Ibaka, si ndio? Na wengine ambao unaweza ukasema ukiangalia kama huyu Inonga na nani na nani, unaweza sasa unamtoa Wawa. Lakini kabla ya hapo Wawa ndio beki wakati amecheza na seti tofauti tofauti na akafanya vizuri. Kama unakumbuka ameanza kucheza toka enzi za kina Juuko Murshid, lakini watu wamekuja wanaunganika mpaka leo wamekuja kina Onyango. Yeye ameendelea kuwa pale na anaifanya kazi yake vizuri na ameondoka kama mchezaji bora mchezaji anayepiga pasi ndefu kuliko wachezaji wote kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara zinazofika, sio ndefu natoa nje, ndefu zinazofika. Kwa hiyo Simba ilikuwa lazima afanye replacement. Sasa kama nilivyosema, replacement hii ni sahihi, tuache tumuone Ouattara akija anacheza vipi katika pattern ile ya Simba na mfumo wa kocha Zoran Maki.
Jana bwana tuliona video ya Fiston Mayele akiwa anarejea baada ya story nyingi kwamba anaenda Kaizer Chiefs. Jana alishuka airport akawa amerejea. Pressure sasa imeshuka kwa wananchi na wananchi wanaendelea season yao pale pale wapi Kigamboni. Unazungumzaje pre-season ya mwananchi na unazungumzaje uwepo sasa wa Mayele kwenye kikosi cha Yanga?
Kwanza Mayele alikuwa lazima arudi. Sema mpira huu unakuwa na propaganda mengi mengi. Mimi nilikuwa naona kwa sababu nilishazungumza kwamba Mayele ni mchezaji wa mkopo wa Yanga kutoka nani timu ya Kongo. Hata si vita. So Motema Pembe anatoka inaitwa nini? Taikumbuka jina sasa hivi. Hiyo timu anaotoka yeye Manyema. Anatoka Manyema. Ndio inaonyesha ukiangalia kama inaonyesha yeye ametoka Manyema kwa mkopo. Mkopo unaonyesha ni miaka hii kwa msimu uliopita na msimu huu ambao unafuatia. Kwa hiyo obvious hata Manyema wakitaka kumuuza Mayele ni lazima waulize Yanga, kwa sababu Yanga tayari na wao wamelipa kiasi chao cha fedha ili kuwa naye kwa mkopo. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima Mayele arudi Yanga, na ndio maana niliona Yanga walikuwa wamerelax na alirudi ni mchezaji wao ambao watakuwa naye kwa msimu mwingine. Na mimi naamini kwa Mayele kurudi imepoza pressure kwa wale ambao walikuwa hawaamini, lakini kurudi kwake nafikiri ni nafasi nyingine kwa Ligi Kuu Tanzania Bara kuona ushindani mwingine mpya, kwa sababu sasa hivi Mayele ataenda kushindana na wachezaji wapya waliosajiliwa Yanga kwa maana ya namba pale, ataenda kushindana na wachezaji wapya waliosajiliwa Simba, waliosajiliwa Azam. Kwa hiyo itaenda kuongeza ushindano mwingine, lakini itakuwa ni nafasi nyingine sasa kwa wapenzi wa mpira, kwa mashabiki wa Yanga kumuona Mayele. Je, msimu uliopita alibahatisha?
Au je, msimu huu mambo yamekuwa magumu au yamekuwa mazuri zaidi, kwamba aliona alivyojifunza kule kwa kufunga ile mabao, sasa hivi anaweza kaongeza kafunga zaidi. Kwa hiyo ni nafikiri kurudi kwa Mayele mimi nimefurahi kwa sababu ni nafasi nyingine tena ya mpira wa Tanzania kujiendelea kujifunza vitu vingi na vingi zaidi.
Kwa maana pre-season manake wataanza mechi ya Ngao, alafu baada ya mechi ya Ngao nafikiri wanaelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Unaamini ni pre-season sahihi kwa Yanga kuweka pale Avic Town?
Ungeniambia kama maoni yangu ningeambia Yanga waondoke pale kwa sababu ile ni camp yao ambayo wameshaizoea na nafikiri wanahitaji kupata sehemu tofauti kidogo wakati wa maandalizi. Tumeona, nimetolea mfano, nimesema mimi ni kati ya Watanzania nimepata nafasi ya kuingia Ciudad Madrid. Ciudad Madrid maanake City of Madrid, sehemu ambako ipo camp ya Real Madrid. Nilipata nafasi ya kuingia pale, nilikwenda kufanya interview na mmoja wa kocha wa timu za vijana za Madrid, Gutierrez, nyinyi mnamuita Guti. Interview yangu ya 101 nilifanyia naye pale. Pale ndani ya ile kambi kuna viwanja zaidi ya 13 vya Madrid. Kuna facilities za vijana, kuna facilities za wakubwa, kuna facilities za timu za wanawake. Lakini hauwezi kuamini Madrid ikifika wakati wa pre-season wanasafiri, wanakwenda kufanya pre-season sehemu nyingine. Na huu umekuwa ni utamaduni. Lakini angalia timu nyingi tu za Ulaya zinajaribu kusafiri. Baada ya pre-season wanakwenda sehemu kwanza kwa maana ya kibiashara, kulitangaza timu zao, mfano wanaenda Marekani, wengine wanaenda Asia kwa ajili ya kujitangaza, lakini lengo ni kufanya pre-season nje na pale walipopazoea. Kwa sababu gani? Wakirudi tena kwenye ligi watakuwa muda mwingi wako pale. Kwa hiyo ni sehemu kidogo kuwafanya wachezaji kurefresh pia na kutengeneza mind mpya na kadhalika. Lakini Yanga wameshindwa kwenda kwenye camp ya nje. Sijajua, nisikia pia ile sakata lao na ule wakala wa Uturuki alikuwa akiwaandalia kambi. Najua imetumika nguvu kubwa sana kutetea kwa nini wako pale, lakini bado mimi naona ni sawa tu. Kwa sababu kama Yanga wameenda pre-season nyingine kadha wa kadha wakatoka pale, na safari hii wamebaki pale, labda inawezekana labda kuna upungufu wa fedha au kuna kitu chochote kimetokea, bado wanaweza kuwa na maandalizi mazuri tu kama wachezaji wataweza kuzungumza, uongozi ukazungumza vizuri na wachezaji, benchi la ufundi kazungumza vizuri, hapo wakafanya maandalizi yake mazuri. Bado mimi naamini unaweza ukashangaa Yanga wakafanya vizuri zaidi kwa kempi ya hapo hapo Kigamboni, kwa sababu siku ya mwisho kinachoandaliwa ni mwili, si ndio? Kama kuna facility za kutosha, nimeambiwa kwenye gym yao ile wameiboresha, basi naamini Yanga kwa sababu watafanya kwenye uwanja mzuri, watafanya kwenye gym nzuri, na kocha atakuwa na plan nzuri, na bahati nzuri timu safari hii hazijakaa muda mrefu sana nje ya uwanja kama unakumbuka. Kwa wachezaji wengi fitness bado iko vizuri. Kwa mimi naamini watafanya vizuri na mambo yatakwenda vizuri.
Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited, tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Tuna Subaru 5W30, tuna Honda HMMF, tuna Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785, 0787 537783 na 0626 54 34 14. Karibuni sana wateja wetu, tuwahudumie.